Ayayaya, Wakenya, you guys nimewainulia mikono. Nyinyi ni wakora. Ayayay. Have you guys heard of this new trend of stealing from high-end clothing stores? This is what they do. These guys will camp outside the dustbin. They wait for somebody to buy and come and throw their receipt in there. They pick the receipt, check the content, and then go to a cheaper store and buy an equivalent. It could be a shirt, it could be a trouser, and then anaikata. Ikuwe ni jeans, ikuwe ni sweater, then anaikata. Akishaikata, anarudi pale kwa store na receipt anasema, "Ah, you guys, no, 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 no. In fact, hata sitaki nguo ingine. Your quality is wanting, vitu zenu ziko chini. Hapana, mimi nipatieni pesa yangu." And because that store is busy, wanaangalia hivi shati, wanaona, ah, enyewe hii receipt, leta receipt, receipt yenyewe ulinunua hapa, bla bla, sawa, chukua pesa yako wetoka. This is something that can take you a lot of time to realize because you're a busy store. But then you can avoid this by completely going paperless. Now, how do we go paperless? Odoo POS app lets you go completely paperless if you want. Because once somebody has paid, you can decide to print the receipt or send them via email. But going paperless helps you in this way. One, no more jammed printers, saves you on paper, it's eco-friendly, and all your data is arranged. You get the breakdown of the order, the logo is there, tax information is also there, all arranged in one receipt. And remember pia, tunaokoa miti. Whether you're running a boutique, a salon, or a bookshop, if you're tired of clutter and want to upgrade your game, check out Odoo. And with Odoo, everything is integrated, which means your POS can connect to your inventory, to your accounting, and to your HR. In short, everything, all your business is in one pocket. And do you know the best part? The best part is that the first app you use on Odoo is absolutely free. And I want you to try the Odoo POS. If you want to get started, click the link in my description and join Odoo today. Get started and enjoy the Odoo POS.
I was in love. Sawa, wewe ni conman, but nipee ule Susan wangu, please. The character you created. Ule Susan ndio mimi nataka. Ndio mimi nataka. Now this time so tukasema, hii mambo haifanyi kazi. So nikamwambia Losha, nimekataa, wacha tujaribu the right way. Wacha tuingie relationship kidogo sasa. Labda legal channel itatusaidia. Nikatafuta kamsichana, nikapata kamsichana, msichana mrembo anaitwa Rosa. Mfana become. So during those days, msichana mrembo akikukubali, unajiulizanga, amenikubali. Kwani ni shida gani yako nayo haswa amenikubali? What is the catch? Ni nini hiyo? Are there hidden clauses? Kuna kitu nitake tu. So Rosa amenitaka, nikamwambia Losh, unamshuku sana. So what to do? Nataka kupea namba yake umkatie. Nione kama ni mloyal. I want to see if Rosa is loyal. Losh akaanza rotototo, rotototo, rototo, kidogo kidogo text zangu zikapungua, za Losh zikapanda. So siku hizi chats hazikuji kwangu, zinaenda kwa Losh direct. Siku hizi siongeleshwangi. Na ikaisha. Sasa mimi sasa nikabaki, tena siongeleshwangi, si nilikuwa nimekutuma tu kupiga testing. Sasa tena umebaki hapo. Siku nyingine nikaenda kwa simu yake nikapata msichana amesema, I would wish to brush my teeth with the hair on your chest. Unajua kale kanini ka COVID? Kale ka hata singeona. Hata singeona. Hey, singeona, singeona. So hiyo time nika call off. Let me say I called off because my auntie who paid my school fees is here. So I'm saying it for the first time. By then nilicalling off. So I Called off, tuka call off, hiyo time tume call off na Losh. So Losh ana chat na msichana nini nini. It was February that time, I remember very well. So msichana ashaenda ile side nyingine. So najiuliza hii kitu nitaingilia wapi hii kitu tuibomoe? Tunaibomoa aje? Inaenda sana. So Valentine's Day. Losh, unajua tume call off lakini ameambia msichana tunaendanga class kila siku. Maka amepanga maka just from class now going for another. Na ako tu kwa kitanda. Going for another. Niko na 3 hours sai. So hii siku ya Valentine's nikaenda nika text Rosa nikamuuliza, najua umepangiwa Valentine's leo, najua umepangiwa mambo, umepangiwa mambo. Akaniambia hapana. Losh ako class mpaka saa 1. Amekuambia hivyo? Amekuambia ako class mpaka saa 1? We Losh, hebu songesha sufuria huko. Sasa umesikia? Losh ali call off. Losh tuko naye hapa, Losh hasomangi. Really? Losh lied to me. Ni ukweli? Unafikiri nakudanganya? Kuja sa ako, saa kama saa hii ako. Ako akijaribu kutoka nitamzuia. Kuja saa hii ako. Rosa akakuja. So Losh alikuwa ameenda kuoga. Alikuwa ameenda kupiga passport kwa bafu. Akirudi akaangalia shadow akaona Rosa anakuja. Kaingia kwa dom, kwa hostel. Bro, imagine nimeshikwa. Nilisema niko na class 3 hours, nilisema nini? Rosa is coming. Nikamwambia sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi. Sikuelewi nini nafanyika, sielewi, sielewi nini nafanyika. You know. So the tension. Rosa akakuja akasimama hapo nje. Akakataa kuingia. Akasema haingii. So nikauliza nini shida? Acha nikuje. Kuja sikia. Nyinyi watu wazima. Kuna vitu mnaweza tengeneza tu kama watu wazima. Hii ni shida kidogo, hii mnaweza ongea. Ingieni ndani, ingieni ndani, ingieni ndani, ingieni ndani, ingieni. So hii siku nilibarikiwa, niko na 3,000 fulani. Nikasema nataka kuwa spoil mpaka huyu msichana aone ali make decision mbaya sana ya maisha yake. Kaenda kwa tuck shop nikakuja na mikate mbili kubwa kubwa. Mtoto wa university anunua mkate mbili. Kwani huyu babake ni nani huyu? Huyu babake ni nani huyu? Nikawekea hapo nikapaka hiyo mikate huku na upaki ati moja ati ishare. Napaka huku na huku. Na unawalisha unawaambia, are you guys okay? Do you need anything? Muko sawa? Muko sawa? Then nikaita Losh kando nikamwambia ni aje? Enda utafute maua. Leo ni Valentine's Day, patie maua. Nikampea 300. Na nikaambia Rosa, nishampea 300 anaenda kukuletea maua. Sasa kaenda aleta maua nini? Nikamwambia Rosa, Rosa, kamcall usiku. Usijali about what happened. In life. Hiyo kitu Losh amekufanyia, mimi nakuunderstand, mimi nakufeel. Na si ati nakutaka, mimi ni wewe, yani nakushughulikia tu, yani maslahi ya. But acha nikwambie, unaona hiyo kitu alifanya jana? Kwa zote, hiyo ndio ndogo kabisa. Nitafute kesho. Hiyo ndio ndogo, hiyo ndio ndogo kabisa. So the next day we meet. Ile 3,000 yangu bado iko 20 something. Kaingia pale, nunua juice pale nini nini. Ka call Losh. Kwanza nikamuuliza, so sorry about yesterday. But wacha nikuulizaje. Huyo bibi yake mmepangaje? Huyo bibi yake wanakuanga naye mmepanga aje? Anambia, bibi yake? Mimi nadhani unajua. Mimi nadhani unajua anakuanga na bibi. Unajua? Hapana. Iko Facebook, kila mahali iko Facebook. Ati really? Aliniambia yuko Facebook, ako Twitter. Ingia hapo tafuta. Kapata 7 minutes ago. Nimekadol na bibi. Kadol nikamwambia unaona? But hiyo ndogo, hiyo ndogo, hiyo ndogo. So ule mtoto wa ule msichana mwingine mmepanga aje? Ako na mtoto pia anakuja. Wewe wacha huo. Losh mzito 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 mtu wangu. Unasemaje bwana? Ufiti. Niko hapa side za nini bwana? Niko hapa side za tuck shop na zurura zurura, but najiuliza nini? Ule msichana ulipea mimba ule nini? Mliamuaje? Huyo nimemwambia toa akakataa kutoa bana. Na sasa wife ni nani kati hawa? Wife si unajua ni ule wa Nakuru bana. Na huyu nani wa KU? Kwani wewe unapelekana naye wapi? Sasa tuongea, tuongea, tuongea. Uko wapi nakuja? Uko wapi nikuje? Uko wapi nikuje? Uko wapi nikuje? Uko wapi nikuje? So Rosa, hizi ni vitu zinafanyika.
That I'm privileged to do this in front of my mother. Acha nikuambie ukweli, zile vitu nimetaka kukuambia sana. Hizi vitu siwezi singekuambia wakati fulani. Kuna hii tabia. Sijui ulitoa wapi. Mmepika chakula kidogo. Ni samaki tu mmeshare watu kama nne, mmekatiwa tu mkia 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 mkia. Alafu kuna mtu anapita. Alafu anasalim, ni salamu tu amesalimiana, alafu mamako anasema kuja tukule. Tukule nini? Kuja tukule, kuja. Kuja, kuja. Na unajua wale watu wa ocha si wa kujaribiwa. Anaona tu wenyewe pia kila mtu amesaviwa yake, hakuna yenye imebaki. Lakini ananawa. Anaacha nyinyi look for how I am going to eat. Nyinyi endeleeni kuargue, ananawa. Anapiga hazard. You know, those days life was hard. Majenzi hakuna kitu mmeona. Majenzi hakuna. Nyinyi mmeona generation yetu, mimi sijaona saa hii sahani imetoboka. Growing up tulikuwa na sahani zimetoboka. Watu walikuwa wanakula mpaka sahani zinatoboka. Niambieni kama nadanganya. Sahani zimetoboka. Na hii sababu nani ya chuma imetoboka. Sahani ya chuma imetoboka. Millennials walikuwa wanakula mpaka sahani ya chuma inatoboka. Najua hamna pesa ya kununua ingine, lazima ipigwe kiraka. Na hakuna kiraka ya chuma. So ilikuwa inapigwa kiraka na ugali. Ilikuwa inapigwa kiraka na ugali. So hii ugali ilikuwa unaweza weka ndani ama nje. Lakini watu wa ndani, watu walikuwa na nyumba za simiti, ndio ulikuwa unaweza weka chini. Juu unaweza wekelea wapi? Watu wa nyumba za mchanga ulikuwa unawekelea ugali wapi? Ndani. So shida ilikuwa supu inakuwa mzito mpaka unapata umekula kiraka. Kuna kitu mama yangu alikuwa anafanyanga sana, najiuliza mpaka leo, mbona alikuwa anafanya hivyo? Mama yangu alikuwa akitaka kutoka, anawawekea unga yenu yenye mtatumia. Anasema hii ndio unga ye. Na hiyo unga nyingine iko hapo, lakini ana make sure ameipiga pata lock. Mama yangu alikuwa anachukua mkono yake hivi anaekelea unga hivi. Ameweka hivyo mkono ya Philip Production. Mama yangu anaekelea Philip. Hauwezi kuguza hiyo unga. Juu ukiguza ujaribu kuweka yako ni mkono tudogo. So those days, people don't understand why I hate githeri. Githeri ndio kitu inapendwa na inachukiwa in equal measure. There's no in between. Ukipata mtu anapenda githeri ni to the fullest. Hii kitu ni tamu. Mtu anaichukia pia to the. So shida, watu wanapenda githeri wanafikirianga wanaweza to convince. Ni tamu hii, imekangwa. Iko na waru, iko na minji, onja kadogo. Hebu sikia hii, wewe sikia hii. People who love githeri love it because they did not eat it that much. People who hate it, hiyo ndio ilikuwa githeri, nilikuwa unaona kwa poem. Hiyo ndio kibwagizo. Alafu mama akakuja githeri. So mna githeri. Mnahepa kidogo, mkihepa kidogo na mlikuwa hamwendi mbali sana. Ni omena tu alafu githeri. So because we are SDS, so Friday, Saturday na Sunday ilikuwa githeri days constant. I don't know who came up with that. Sijui nani alikuja nayo, but ilikuwa constant. Friday, Saturday na now kwa boma ya MSDA hakuna kuwasha moto on Saturdays. So githeri mtakula Sunday, inapikiwa Friday. So inapikwa Friday. Kesho muikule ikiwa baridi. Saturday. Hakuna kuwasha moto. Lakini wakienda kwa kanisa, injili imewaka. Injili iwake, lakini hakuna kuwasha nini? Githeri ilikuwa inafika Sunday imeoza. Imeanza kutoa nini? Tukamba. Mnafikiria inatupwa? Madha alikuwa anatuweka tunaosha githeri. Githeri inaoshwa. Unaosha githeri, una rinse.
Unaingiza ingine, bado unaosha, bado unaosha, bado ukitoa maganda bado. Alafu ukishaiosha unapata umetoa kama 50%. Alafu sasa inaingia kuchemushwa. Chemusha, hey, chemusha, weka kuni, weka kuni, weka, chemusha, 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 chemusha. Unachemusha githeri mpaka ikue fresh. Unasema nini? Kitu imeoza unachemusha mpaka. Can we give it up for our mothers tafadhali? Let's appreciate our mothers. You know our times hakukuwa na tu hizi manganya, sijui nini. Oh. In fact gari ilikuwa privilege. Ulikuwa na unaweza iba do. Mimi kuna nilikuwa naweza iba pesa ya mamangu 100 nipande place ya 50 kwenda na 50 kurudi. Naiba ganji juu ya hiyo tu nipande tu dinga. Inipeleke mahali Oyugis 50 tena 50 niru. Nikipanda bei unatembea ukirudi. Na sasa ukitaka kuiba hiyo time tukitaka kuiba ndio usikuwe suspect. Lazima unge announce kwanza. You make them know that you are not a suspect. So asubuhi umepanga kuiba kesho. Asubuhi nafika naambia, "Mom, mimi nimetoka. Narudi jioni." Alafu unakuja unaiba saa 8. Unaiba wakati hauko. Unaiba time hauko. Sasa shida ilikuwa coincidence. Umeiba 50 kwa jirani. Ukakuja kwenu 50 ikapotea. Wakasema leteni mfuko zenu, leteni mfuko zenu, leteni mfuko zenu, leteni mfuko zenu, leteni. Hapo una confess, mama, ni ukweli nimeiba lakini sio hapa. Ni pesa ya wizi lakini sio ya hii sio ya hapa. Mom. Thank you so much for what you have done. Thank you so much for everything. Unajua hatukuwa na matatu. Ati matatu ovyo ovyo nini? Hiyo time sisi kwetu tulikuwa ni Probox. Probox was the major means of transport. So Probox, yes, ilikuwa Olwenda, the touring. So it was cheaper at the back. Ukienda inakuwa bei inaongezeka ukienda. It was always cheaper at the back. So shida ya kukaa kwa Probox, nyuma mlikuwa mnaweza kaa watu 8. Shida hiyo mnaangalia mahali mmetoka. So huwezi jua kwenu. Lazima upite ndio useme hey, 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 wewe. And guys, for everything that it takes to become someone, never, ever be proud. Okay? Never, ever be proud. Pride is the only thing that karma deals with as an emergency. Karma treats pride as an emergency. There could be murder cases zimekaa 15 years hazijaisolviwa. But you show pride today, oh, mimi nimekuwa na pesa kushinda, oh, nini. Your countdown has begun. Do you know why? Pride is giving yourself credit for what God has done. Pride is giving yourself credit for what God. I could not have done it without you guys. I could not have done it without the help of the Almighty Father. You guys have been great, and God bless you.
Wapi makofi ya YY one more time, ladies and gentlemen.
Wow.
Oh my God, thank you so much. Anto, kabla uendelee, we need to recognize people who are here. It's been a journey.
Yes.
It's been an amazing journey, ladies and gentlemen, for all of us here. Wapi makofi ya industry.
Let's appreciate, ladies and gentlemen.
All of us are working hard in different ways.
Yes.
Same book, different pages.
When I was starting this, there are people that I have to give credit. I remember tulikuwa tumeenda show ya Jackie Vike in Mudungu.
So tumekaa chini usiku kabisa. I think we were with Mine, Jackie Vike, and Kwach. So this people tell me, there is something that we feel unafaa ufanye. Yes, you're good, you're doing this, but kuna kitu you can go to the next level. And so walinisukuma kabisa, wakaniambia tunatengeneza tarehe hapa. That was Mine, Vike and Kwach. Let's appreciate them. Before that, King Kaka used to tell me, Buda, okay, stand up yako iko wapi? Unafanya ni lini stand up? So every time it got to a point, nikienda event najua King Kaka ako, lazima nijifiche, because every time I pea pressure, why can't you do your one man show? Because you can do it. So it took us going to shoot Jackie Vike's show, and then ripples down to Kwach and Mine pushing me to do this event. And I never thought it would happen. Wewe unajua kuna kitu kwa kuuza ticket inaitwa OTP. Hao ndio wanaelewa. Umeweka poster, ukaweka video, ukasema niko na show. Hii video iko na 600,000 views. Na hakuna hata mmoja amenunua. Mpaka unajiuliza, ai, nahitaji views ngapi kuuza ticket? Kama hii video iko na 600,000 views and I've done my all, what does it take? And I will not be here without the support of my auntie, Auntie Dorothy. She took me to school. Without her, maybe I would not be able to ongea kizungu moja mbili tatu. So because of her, I wanted to appreciate her in a very special way. Because I think I have sometimes dying with somebody that is not your child and willing to do whatever it takes to see them become what you envision them to be when they are not your child. It's a blessing. I want to tell you today that I honor you. This auntie of ours has educated everyone in the family. Familia yetu tuko na guka, guka ako na bibi watatu. But she has a hand in each and everyone's education. Without the education, I would not find myself in KU. And when I see people say that education is not, it is still the key. It does not have to open the door the way you think it's supposed to open. But if it were not me coming to Nairobi, I came to Nairobi because of school. Nothing else would have brought me to Nairobi. I came to because of school. Because of school, I joined the theater. Joined the theater, 1, 2, 3. So everything builds up towards the end. So let us never look at the end only. The whole process of education is very important to us. So I also want to urge you, even if you're here, you are at the university, you want to drop, you want to do what? It's okay. Do what you love. But you can be better if you prosper in whatever you love and you're educated. And of course, without the support of my dear mother, my one and only, Tunamuitanga Mboxi, and she acts really well.
Minoduse. All proceeds of this show goes direct into my bank account. Now, I want us to appreciate my mom one more time for giving you guys me. There is a lady in Australia who said that I did not have an opportunity to come to Kenya during the Mother's Day. And so I really want you to acknowledge my mother in the show and get her some roses for me. And she also sent some money for her mom. The lady anaitwa Sue, she's in Australia. If you know you have a lady in Australia, anaitwa Sue. Where's the other nini? The other card? The other card iko wapi? Ama umechukua mkidhani ndio pesa. Pesa mliwacha. Jennifer Benister, wherever you are. She got her tickets. Na akasema anakuja na familia.
Oh.
So she says that even though it's late, but happy Mother's Day to you. Guys, if you have your mother or your father, appreciate them when you can. Appreciate them when you can. Here's your card. Happy Mother's Day, Jennifer Benister, from Sue and Shaz. And I see a lot of people sometimes saying that, oh, building for your parents is black, whatever you call it, black tax. Oh, I want you to note one thing. Your mother did not get the same opportunity that you got. So we cannot say that she would have done. Siange. You got educated, your mom maybe didn't. So there's no way you'd expect her to be the way you are. You are the way you are because your mom, your dad, your parents, your guardians, somebody had to sacrifice. Provision, it might be your right, but sacrifice is not. There's no place unaweza peleka mamako kotini juu alikataa kutembea akuje kukuona shule, kama if at all unasoma. She might only be blamed kama hauendi shule. But the sacrifice, maybe walk, do this, go hungry for you. It's something that we need to take in the highest form of regards. Thank you guys for coming. Thank you, my fellow content creators and artists and comedians.
So support Donald Trump anapigiwa makofi. Kwanza kupiga makofi unafutwa kazi.
Every person in the industry is here. From Mulamwah, I can see you, Jackie Vike. Hey, Jackie Vike, kumbe kamisi ndinaharibingi.
Pesa.
Ameficha mingi kwa kamisi huyu. So thank you guys for coming. And I did not give any of them complimentary tickets. None of them. And I said I would not, I will never sitapeana.
Now, this is how we support the industry. If Terence has a show, hapa tuko watu wangapi? Almost 100. Already before aanze ashauza tickets ngapi?
Mia.
That's how we support each other. The support must start from us. That's when the audience will support us. Nothing else to say. Guys, be happy.
Wapi makofi ya YY? Thank you so much.